Kwa kila mtu ana madhila ambayo ameyapata kwenye hichi chama. Yaani kila mtu ana namna ambavyo ana mateso yake ameyapata. Kama ambavyo Lissu alishambuliwa na risasi, ndivyo ambavyo Chiduo na mimi nilikutana na matatizo yangu kwenye hichi chama. Na matatizo hayana madogo, hayana makubwa, kwa sababu yote yanalenga damu, yanalenga uhai. Kama kweli Lissu ana nia njema kuandamana, tunaomba walete wanae wawili kutoka Marekani ambao wana uraia kule. Amlete mke wake ambaye yuko Ubelgiji atangulize mbele, kwa sababu hata Mbowe alishafanya hicho kitu. Tulimwambia Mbowe, toka na familia yako. Mbowe akatoka na familia yake kweli. Lissu akachochola akalala mbele ya kutokea. Lakini sio sisi, mtoto wa maskini mimi ukanitangulize mbele ukaniambia nende ngazuie uchaguzi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ni vitu ambavyo haviwezekani jana, leo, milele. Kwa mateso ambayo nimepitia toka mwaka 2010 na ngapi, nimeacha kazi zangu binafsi, siajiriki mimi sasa hivi Chiduo, huwezi kunipa kazi popote kwa sababu ya Chadema. Nimepata matatizo makubwa sana kwenye hichi chama, nimelala jela, nimekaa, nimeteswa, nimepigwa mpaka leo. Sifanyi maamuzi haya kwa sababu napenda kufanya maamuzi haya. Kwa hiyo hatufanyi haya maamuzi kwa sababu tuna chuki na mtu. Kama wao wanaendelea kututukana, waendelee kututukana. Kama wao wataendelea kutubagaza, waendelee kutubagaza, lakini ya labi nafsi yangu. Nimeona namna ambavyo mwelekeo sio sahihi. Ninaamua kupisha pembeni, kujivua nyadhifa zangu zote, zote za kiuwanachama, zote za kiupenzi, zote za kiushabiki, kubakia Chiduo wa kawaida kabisa. Yaani Chiduo yule mwananchi wa kawaida kabisa. Sina chama chochote cha siasa kuanzia sasa hivi. Nimeamua kujiuzulu wanachama wangu. Kadi namba yangu ya wanachama ni CDME 7070. Ndio kadi namba yangu ya wanachama. Kwa hiyo mimi leo sio tena Chadema jamani.